Niruhusu Bwana Spika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na pia kupitia yale yote ambayo tulipitia wakati wa kampeni na tukaweza kufaulu na kupata upenyo. Siku ya leo, Mheshimiwa Spika, narudisha shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote wa Shinyalu ambao walinipigia kura kwa wingi katika wodi zote sita. Pia ningependa kuwashukuru wale wote ambao walisimama pamoja na mimi wakati huo wa kampeni. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusimama na mimi wakati wa kampeni. Nimshukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais na pia kinara wangu wa chama cha ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye pia ni baba yangu wa kisiasa. Nikishamaliza kuwashukuru hao, ningependa pia kuhakikishia wananchi wa Shinyalu kwamba wakati wa kampeni niliwapatia ahadi na hizo ahadi nitazitilia mkazo, nitahakikisha kwamba nimezitekeleza, nimetumia nguvu zangu zote pamoja na ule ushawishi ambao nafasi hii ya kuwakilisha katika bunge hili la kitaifa itanipatia. Kwanza kabisa, katika sehemu yetu ya Shinyalu tuko na changamoto kubwa ya miundo msingi. Unafahamu kwamba katika nchi hii yetu ya Kenya ni miji tu mikubwa ambayo iko na barabara nzuri, barabara safi. Huko Shinyalu hatuna barabara ya lami, na nataka nitilie mkazo barabara ya kutoka pale kiwanja ndege hadi kuingia pale Rondo Ileo hadi Chepsonoi. Kando na mambo ya barabara, nitakuwa pia natilia mkazo mambo ya masomo, turekebishe na kukarabati madarasa yetu na pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasoma katika shule ambazo ni nadhifu. Kando na mambo ya masomo, Mheshimiwa Spika, ningependa pia kutilia mkazo mambo ya usambazaji wa nguvu za umeme, kwa sababu maeneo mengi katika eneo langu la bunge la Shinyalu halina stima, na najua tutaungana pamoja na wabunge wenzangu ambao pia wako na changamoto kama hizo, ili tuweke vichwa zetu pamoja na tusukume idara mbalimbali za serikali zitupatie fedha ambazo zitatuwezesha kutimiza mambo hayo. Nikimalizia, Mheshimiwa Spika, niruhusu pia nimuunge mkono mama yetu Elsie Muhanda kwa hii hoja ambayo ameleta siku ya leo ya lishe bora kwa wanafunzi katika shule. Najua kwamba watu wengi katika nchi yetu ya Kenya, sio tu Shinyalu pekee, bali pia sehemu zingine za Kenya, tumesongwa na hali ngumu ya kimaisha. Ikiwa tutaweza kupata mpango huu wa kuwalisha wanafunzi shuleni, niko na imani ya kwamba hali ya kimasomo itaimarika na pia magonjwa ambayo yanatokana na utapiamlo yataweza kupungua. Wacha nikome hapo kwa sasa, na naomba